Mimi ni Tumaini, nitakomesha korona.
3, 7, 10. Ah, basi nimefanya mazoezi yangu ya press ups ya siku ya leo. Hii exercise inatosha. Na kuulizaje?
Eh.
Naweza kuendelea zoezi lingine la kumfukuza huyu kuku mpaka nimshike? Eh?
Najua unatafuta sababu ya kula stew ya kuku.
Ah.
Alafu unajifanya eti unafanya mazoezi 10 ya press up na ulifanya 3 tena hafifu sana.
Si ndio?
Aki umekuwa ukiepuka mazoezi, unapumzika tu pale chini ya mti, kusikiliza redio, kupiga simu.
Ah.
Ah, karibu Commander Tumaini.
Attention!
Pap.
Ndio mimi hapa Commander Tumaini, na bado naendelea na mwito wangu wa kuongeza jeshi ya COVID-19 na kuwapa watu mafunzo ya kupambana na COVID-19 ili kuleta tumaini katika vita vya COVID-19.
Ndio. Ndio.
Ah, kazi njema. Muda mfupi kabla ufike hapa, tulikuwa tunabishana hapa na ubwanangu.
Ndio.
Tuliambiwa tukae nyumbani na pia tufanye mazoezi.
Ndio.
Lakini yeye ukaa pale chini ya mti akisikiliza redio mchana kutwa.
Ah.
Akifanya mazoezi ni press up 3 tena haraka haraka, 1 2 3 kwisha.
Ah. Ah.
Ati tatu tu?
Si ndio?
Ha?
Tuliambiwa tukae nyumbani. Eh.
Sikilizeni, sikilizeni. Bado kuna maambukizi mapya ya COVID-19 na wataalamu wa afya wanatuhimiza tujikinge COVID-19 kwa kusalia nyumbani.
Aha. Mhm. Ndio hiyo karantini.
Ah, ndio, lakini pia tukae nyumbani na kuimarisha mambo ya afya yetu.
Eh. Eh. Ndio.
Kukosa kufanya mazoezi ya mwili huenda kukakuathiri na kuleta changamoto ya kiafya.
Mm. Aha.
Ah, ndio hata unapatwa na stress, eh? Mkazo wa akili, mawazo na kuchanganyikiwa.
Eh. Kabisa.
Hiyo ni baadhi ya athari zinazoweza kutokea na ndio haswa madaktari wanatuhimiza kufanya mazoezi ya mwili.
Komanda Tumaini, bila shaka unaweza kutueleza zaidi kuhusu haya mazoezi ama vitendo vya kuimarisha afya zetu huku tukisalia manyumbani.
Aha. Hmm. Haswa.
Kama kucheza densi.
Hapo sasa. Oh, Papa Lolo eh. Mobali nanga Papa Lolo.
Mobali nangaye.
Ngoja, ngoja Juma, mtacheza densi nikienda.
Ah. Eh.
Nilikuwa nasema mnaweza fanya mazoezi kama kucheza densi, kucheza na watoto, kazi za humu nyumbani kama kusafisha na kutunza shamba.
Ndio. Ehe. Ndio.
Unajua?
Eh.
Haki ni vizuri unatuambia hayo yote.
Unaweza kusikiliza redio huku ukitembea humu humu.
Eh.
Hata kuongea na simu ukitembea kutoka hapa hadi kule.
Ndio. Ehe.
Hadi kule.
Ehe.
Na pia unaweza kusimama, kainama.
Badala ya kuketi tu fwa.
Haki Tumaini, endelea.
Nilisikia daktari wa redio akisema unaweza pia kusimama, meditate na pia kupumua kwa nguvu.
Ndio.
Kweli?
Mhm.
Deep breath.
Yes.
Ati hiyo inakuwezesha kutulia.
Ni kweli. Na pia unaweza kujifunza jambo jipya.
Kama kuimba nyimbo za kwaya. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, ni mwema.
Lakini pia mjihadhari na vyakula vyenye ule utamu wa sukari.
Eh. Ndio.
Na pia pombe na sigara.
Hapo nimekushika kabisa, tuko pamoja.
Attention! Sasa nataka muwe jeshi gangari.
Ehe. Sawa.
Nataka tufanye mazoezi ya pamoja huku tukiweka umbali wa mita 2 kati yetu.
Ndio. Sawa sawa.
Mask iwe mahali pake na tuimbe pamoja.
Mm. Okay.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Tayari.
Haya.
Head, shoulder, knees and toes, knees
Head, shoulder, knees and toes, knees and
Knees and
and toes,
toes, knees and
toes, knees and toes,
knees and toes,
I say head,
head, shoulder,
head, shoulder, knees
shoulder, knees,
knees and toes,
and toes, eyes,
eyes, ears,
ears, ear,
ear, nose.
nose.
nose and
Pia kuna exercise ingine kama kuinamisha mgongo.
Jamani. Eh.
Haya, twende back extensions.
Ehe.
Ui. Hey.
Haya.
Asante Komanda. Na kabla hujaenda, tueleze ni chakula gani tunafaa kula ili tuwe na afya bora ya kukinga COVID-19.
Haswa.
Katika kipindi kama hiki cha kupigana na COVID-19, hakikisha unapata chakula kutoka angalau vikundi 4 au 5 vya vikundi 10 vya chakula.
Ndio. Ndio. Vikundi gani hivyo komanda?
Nafaka na bidhaa za nafaka.
Tuko nazo kwa wingi.
Kwa wingi.
Mahindi, unga, viazi vitamu na hata mihogo.
Ndio.
Wazi. Kuna pia kikundi cha protein kutoka kwa mimea.
Tuko nazo legumes, maragwe na mbegu mbegu.
Lentils, dengu.
Na pia kuna vyakula vya kundi za protein kutoka kwa wanyama.
Kuku.
Nyama na samaki.
Kuku.
Pia kundi la lishe kutoka kwa maziwa na bidhaa za maziwa.
Mm. Mhm.
Maziwa fresh, kuna maziwa lala, yogurt.
Na mboga je?
Ah, lishe kutoka kundi la mboga.
Ehe.
Managu, terere, saga, spinach.
Eh. Ndio.
Na pia kumbuka kuna mboga za manjano na za orange za kuwapatia vitamin A kama vile carrot, malenge, pilipili na pia kuna mboga zingine kama cabbage na French beans ama Mishiri na pia kuna vyakula kutoka kundi la matunda.
Mhm. Ndio. Ehe. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Huku tuna matunda kwa wingi, Komanda.
Bas. Kula yale ya manjano kama maembe, papai ili mpate
Vitamin A.
Vitamin A.
Aha, good. Na pia kumbuka ni vizuri kupata vitamin C ili kuimarisha afya na kinga ya mwili dhidi ya magonjwa.
Sawa sawa.
Matunda kama vile melon, passion na mananasi yatawapa vitamin C.
Ndio. Sawa sawa.
Tuliambiwa hivyo hivyo nilipoenda kliniki. Asante Commander Tumaini kwa kutueleza vyema jinsi ya kuimarisha afya yetu ili tuwe jeshi kamili la kupambana na COVID-19.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Ah, attention! Punguza hatari za kuambukizwa COVID-19 kwa kusalia nyumbani, huku ukidumisha njia bora za kudumisha afya kwa lishe bora, pumzika ya kutosha, kufanya mazoezi na hata kujifunza mambo mapya. Vita dhidi ya COVID-19 ni vita vya kukinga maisha yetu, na kila mmoja wetu ni mwanajeshi katika vita hivi. Ukiwa kwenye maeneo ya umma, tumia mask kufunika mdomo na mapua yako vizuri. Pia, osha mikono yako kwa sabuni na maji safi inayotiririka au tumia kiyeyuzi cha alcohol-based sanitizer. Na kila wakati, dumisha umbali wa angalau mita 2 kutoka kwako na mwenzako. Komesha korona, okoa maisha.
Mimi ni Tumaini.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na watu wa Marekani kupitia USAID. Kwa maelezo zaidi, piga 719 au bonyeza *719#.